Huu ndo muda wake sahihi wa kurudi.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu.
Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Kidi, fanya uende tafadhali.
Mimi siwezi kuacha kiumbe changu kipotee. Yaani namaanisha damu yangu hiyo ndio kilichonileta hapa. Tunafanyaje?
Unaona sasa, unanisababishia matatizo.
Ila haiwezekani, siwezi kuacha damu yangu ipotee.
Ooh, yeah. FearEx, tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya FearEx. Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote.
Hivi mke wangu,
Bebe wangu,
yule kijana nilokutana naye pale getini ni nani?
nilitegemea swali kama hilo, maana najua tu una wivu kama nini.
Samahani dada, unaweza ukanipa muda wako kidogo tuongee?
Hamna shida, nakusikiliza.
Unamjua yule rafiki yangu Asia?
Ah, yule ustazati yule.
Huyo huyo. Yule pale ni mtu wake, kwao ni shemeji yangu, na ndo alioniletea ya maembe.
Mbona siku hizi haji hata kutusalimia kwanza?
Yaani anaumwaumwa, yani hapa katikati hapa alikuwa anaumwaumwa.
Mm.
Ah, unajua ni muda mrefu sana sija kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, ila huwa naishia kukuona tu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana, nahitaji kuwa na wewe na sijaanza kukupenda leo. Kama tu hapo mwanzo nilivyokuambia kuwa huwa nakuona tu, ila sikuwahi kupata nafasi ya kukwambia. Leo nimeona nikwambia ukweli.
Makubwa siamini. Wewe tena kwangu mimi? Wewe si unatembea na mke wa mtu?
Mimi natembea na mke wa mtu?
Unachoshangaa nini? Hujui kama unatembea na mke wa mtu? Baba bure wewe. Kwanza haya, labda nikuulize swali. Kwa mfano nikisema nikukubali sasa hivi, haya nimesema nimekubali uwe mpenzi wangu, unacho cha kunipa? Nikikwambia nipe 200,000 nikanunue abaya, unayo? Nataka 20,000 niende saluni, wewe hapa nipe basi 2,000 kama unayo. 2,000 tunganeta Pepsi nishushie kwa hili jua linalochoma hapa, unayo? Muangalie kwanza. Hela yenyewe huna. Unashinda vijiweni, unapigwa na jua siku nzima. Buku kutoka na saluni kwenda kunyoa hizo nywele unashindwa.
Ila hilo embe natamanisha.
Karibu.
Mbona nikatia kidogo kidogo hichi? Hebu nikatie tena.
Mume tena nikunyimeje jamani?
Ukiniona unaona kama kituo cha polisi. Mshenzi wa tabia wewe. Kazi umalaya tu.
Basi mimi nipo ndani hapo.
Sawa mume wangu.
Wewe si bado unapunga punga upepo hapo?
Ndio.
Yeah, mapenzi si rahisi, ila moyo na siri yake.
Wenyewe hivi mimi najisumbua na kitu gani sasa? Kwanza nimempa pesa akanipa mapenzi, nimemfanyia kama fair tu. Ah, wamekaa mwaka mzima bila mtoto, mimi nimewapa huyo mtoto kama bonus tu, sio damu yangu hiyo. Tajua wenyewe.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya Fear X. Mwili wako hapa ila moyo wako kule.
Na samani, naomba kuongea na wewe.
Unataka ongee nini na mimi?
Mpage hata nafasi mtu ya kuzungumza basi.
Aya, ongea na kusikiliza.
Nahitaji namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana na mambo ya faragha, nahitaji kuongea na wewe.
Namba ya simu? Wewe mshenzi nini? Hivi wewe kaka, asio kujua nani kwa kuharibu ndoa za watu. Kuwa makini unapoelekea siku.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani
Yaani mimi nimemfanyia fair tu, kumbe maex nongwa.
peke yangu na ramani naishi na
Ustaarabu wote niliomuonesha, upendo wote niliomuonesha na shida zake nikamtatulia, lakini bado mimi akaniona kinyesi. Yaani kiasi gani aniheshimu. Ah! Nimemnyanyulia mkono. Hii kweli ni fair ex. Yaani hii fair niliyomfanyia mimi, kama nitakuja kurudia pengine tena, labda mimi sio mimi. Asante.
Shemeji. Mambo.
Poa, mzima shemeji.
Nimeanza muda na kuita ni hata unisikii shemeji yangu.
Kweli sijakusikia shemeji.
Nilisikia unaumwa, ni kweli?
Ah, mimi? Hapana, mbona mimi niko sawa shemu.
Okay fine, tuachane nayo. Mbona siku hizi hauji hata kutusalimia nyumbani pale? Kuna shida gani?
Yaani shemu, unaweza ukawa unapalilia shamba ambalo mbegu hujaweka wewe.
Napalilia shamba ambalo sijapanda mimi shemeji. Mbona sikuelewi? Hemu unaniweka kwenye sentensi tata yani.
Shemu, acha mimi niende. Ipo siku tu utajua kinachoendelea.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya Fear X.
Shamba, palilia shamba ambalo mbegu sijaweka mimi. Anamaanisha nini?
Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote, yeah, Fear X.
Yeah, mapenzi si rahisi,
Ila moyo na siri yake.
Oh, kuna kijana anaishi na mrembo wake, anapenda sana moyo wake.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mbona kama unaonekana ni mtu mwenye mawazo?
Sofia, sipo kwenye mudi kabisa leo. Naomba niambie. Mwanzo mwisho, hiyo mimba ni ya kwako au ya kwangu?
Ni ya kwako.
Mimi nimenyooka, na wewe nyooka. Tafadhali niambie hiyo mimba ni ya kwangu au ya kwako?
Ni ya kwako mume wangu.
Acha kunidanganya bana. Kwa sababu nimekuwa nasikia tu maneno maneno kwa watu. Leo mimi nataka nijidhibitishie kwako wewe mwenyewe mhusika.
Mume wangu, kwa kuwa umetaka kujua ukweli, acha nikwambie ukweli.
Niambie, mimi sitaki kuonekana mbaya kwenye hii jamii.
Ilikuwa hivi. Mume wangu,
Oh, yeah.
mume wangu,
Mapenzi si rahisi, kila moyo na siri yake.
naomba tuongee kidogo. Toka jana usiku sijala. Unaondoka unaniachaje?
Nilikuwa nimesahau kabisa mke wangu. Ila usijali, mimi ndo natoka naenda kuhangaika sasa hivi. Kwa hiyo ungeenda kwa rafiki yako Sada pale. Hajai acha kukusaidia, natumaini atakusaidia.
Unakumbuka juzi tumemkopa 50,000 hatujamrudishia.
Nakumbuka kweli, lakini ndo naenda kuhangaika. Nikirudi nitamrudishia. Basi ngoja mimi niende mke wangu.
Sawa mume wangu.
Milango ikafungwa, matumaini yakayeyuka. Akaona suluhisho ni kurudi kwa wa zamani. Ex alimkaribisha, akampa kile alichotaka, lakini nyuma yake kulikuwa na gharama. Usiku mmoja wa hisia zisizothibitika ukawa mwanzo wa kesho yenye maumivu. Sauti peke yake pole pole alifanya kwa ajili ya maisha, lakini moyo wake ulibaki na hatia.
Imekuwa kama bahati shoga yangu. Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Haya, niambie shoga yangu, si unajua mimi mama eka eka. Ndio nilikuwa natoka hivyo.
Shoga yangu, najua kwamba unanidai, ila mume wangu ametoka. Akirudi kutoka kazini anakuja kulipa hela yako. Na pia nilikuwa na shida toka jana usiku sijala. Nilikuwa naomba hata kama una 3,000 unisaidie niende nikanunue hata chips kavu tu.
Nakuonea huruma sana, lakini sina cha kukusaidia. Lakini si unajua leo Jumatano, siku ya vikundi vyetu vya wanawake, pesa zote nishapeleka kwenye kikundi, na hapa nilipo sina hata pesa ya kukusaidia. Sijui nakusaidiaje, ila nenda kajaribu kwa Asia, maana mi sina msaada wa kusaidia.
Kwa nilivyosikia hapa mtaani Asia hayupo. Kaenda kwenye sherehe kwa dada yake.
Hasa hapo sijui nakusaidiaje, maana mwenyewe sina kitu. Kajaribu sehemu nyingine.
Ooh, yeah. Fear X. Tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka, naishi na maumivu ya Fear X. Mwili wako hapa ila moyo wako kule, bado nakupenda ila ukweli unaniuma zaidi ya yote, yeah. Fear X.
Nimegonga kweli, ulikuwa umetoka?
Nilikuwa na harakati zangu tu huko. Vipi Sophie? Mbona asubuhi asubuhi?
Katika pitapita zangu nikaona nikusalimie.
Yaani katika pitapita zako ukaona unisalimie. Ina maana ulikuwa umepasahau unapoishi? Anyway, ni kwema kweli ulikotoka huko?
Kwema.
Haya, niambie.
Ooh, yeah. Fear X tulichora ramani ya maisha yetu, sasa nipo peke yangu na ramani imepasuka.
Kidi, samahani, mi nilikuwa na shida, yaani kuanzia jana usiku sijala, nilikuwa nahitaji msaada kidogo kwako.
Sawa, ninaweza kukusaidia, ila naomba tuingie ndani.
Nimekwambia kuanzia jana usiku sijala, naomba unisaidie hiyo pesa kwanza nikale, alafu mambo mengine nitakuja baadaye.
Unajua unavyozidi kuongea hapa, unazidi tu kujipotezea muda. Sophie, twende ndani.
Akaona suluhisho ni kurudi kwa wa zamani. Ex alimkaribisha akampa kile alichotaka, lakini nyuma yake kulikuwa na gharama. Usiku mmoja wa hisia zisizothibitika ukawa mwanzo wa kesho yenye maumivu. Sauti peke yake pole pole alifanya kwa ajili ya maisha, lakini moyo wake ulibaki na hatia. Upendo wa sasa.
Asante sana Kidi.
Usijali, unakaribishwa.
Nipende tu kukushukuru, maana bila wewe ningekufa na njaa.
Kuwa na amani. Hivyo mimi kwangu vitu vidogo mama.
Ngoja mi niende nikale.
Alafu iko kijipesa nilichokupa, hata usinirudishie, baki nacho tu.
Alafu Kidi, katika hesabu zangu naona kama leo nilikuwa siku za hatari, naweza nikapata mimba.
Ah, Sophie, unaogopa mimba na umeolewa? Tumia akili basi. Sasa uliingia kwenye ndoa ya nini? Ah,
Naogopa mume wangu akija kujua itakuwa ni shida kwangu.
kwa hiyo unataka kuniambia kuwa watoto wote ambao utazaa kwenye ndoa watakuwa ni watoto halali, si ndio? Sophie, hem tuachane na hizo mada. Hii ni mida mibovu sasa hivi. Wanangu wanaweza wakarudi Afrika wanongwa. Kumbuka wewe ni mke wa mtu, utanijengea picha gani sasa? Hem nenda bwana.
Sawa, ngoja nikale.
Oh, yeah. Oh. Mapenzi si rahisi, kila moyo na siri yake. Yeah. Kuna kijana anaishi na mrembo wake, anampenda sana, moyo wake kamweka, lakini maisha yakawa magumu.